Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Video Vixen na msanii na mzungumzia Official Lynn amekiri wazi na kusema kwamba atakuja kuwa na mahusiano tena ama atakuja kuwa baadaye tena na mtu mzima Diamond Platnumz kwenye moja ya interview ambayo amezungumza ama ameweka wazi kuhusiana na hilo na baadhi ya vitu vingine ambavyo amevizungumza mwanadada Official Lynn. Unafahamu alishawahi kuhusishwa kuwepo kwenye mahusiano na mtu mzima Diamond Platnumz na vitu vingine vingi ambavyo vilikuwepo ama vingi ambavyo viliweza kufanyika kati ya Diamond Platnumz pamoja na Official Lynn. Nitakufahamisha hapa, join na mimi kwa kusubscribe, then baada ya hapo taarifa hizi na ripoti zetu mbalimbali basi zitakuwa zinakufikia popote pale ambapo utakuwepo. Na zungumzia info zote za kiburudani ambazo zimekuwa zipo kwenye trendi kwa hapa Bongo, bila kusahau nje ya mipaka ya Bongo zitakuwa zinakufikia kwa kusubscribe. Lakini kama tayari ushakwisha kufanya hivyo, basi nikwambie big up sana kwako na endelea kubakia hapa hapa Home of Entertainment na izungumzia Dan D TV. As usual, mimi ni Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Ever, and I'm good. Trending story zipo nyingi, lakini miongoni mwa story ambayo nimekutana nayo ama miongoni mwa issue ambayo nimekutana nayo ni kuhusiana na mwanadada Official Lynn ambaye ni msanii wa Bongo Flava, lakini ni video vixen ama mtu ambaye amekuwa akionekana kwenye baadhi ya kazi za wasanii wa hapa nyumbani, zungumzia Bongo TZ, na amezungumza vitu vingi ama amefunguka baadhi ya vitu ambavyo vimenifanya mimi niweze kukusogezea kuhusiana na hiki ambacho kinamhusisha Official Lynn. Aliwahi kuwa anatajwa kwamba yupo kwenye mahusiano na mtu mzima Diamond Platnumz, iko wazi hilo, na mwenyewe aliwahi kukiri wazi na kusema kwamba walikuwa wamefikia stage mpaka ya kwenda kutambulishana, yani Official Lynn pamoja na Diamond Platnumz. Kwa hiyo ilikuwa wazi kabisa kwamba mapenzi ama penzi lilikuwa tayari imeshaanza kukolea kati yake yeye na mtu mzima Diamond Platnumz. Sasa baadaye nafikiri mambo yalikuja yakaenda tofauti ama vitu vilikwenda tofauti ama vilikwenda ndivyo sivyo, na alikuja waliachana, lakini iliendelea kuzungumzwa kwamba hawajaachana wawili hao na Diamond Platnumz kama alikuwa akimega kisela hivi ama kama alikuwa akimisi hivi, basi anaweza akamtafuta akamcheki, oya uko wapi, alafu vitu vikaenda hivyo. Lakini sasa walikuja walivyoachana Diamond Platnumz ndo wakati akawa kwenye mahusiano na Tanasha Donna, na ndo wakati sasa baadhi ya vitu vikawa kidogo havizungumziwi sana ama pakawa pametulia. Naweza kusema kwamba hali ya hewa iliweza kutulia baada ya Diamond Platnumz kuingia kwenye mahusiano mapya na Tanasha Donna, na inawezekana kwenye mahusiano yote ambayo Diamond Platnumz ameshawahi kuwepo, basi haya ni mahusiano ambayo ameishi nayo kwa muda mrefu zaidi, yani amekaa humo kwa muda mrefu zaidi na hakuna matukio mengi ambayo yametokea kwa wakati huo ama kwa wakati wote ambao amekuwa na Tanasha Donna. Kwa hiyo inawezekana ni mahusiano ambayo yamekuwa cool sana, na inawezekana pia kwa sababu ya Tanasha Donna, kwa namna ambavyo pia watu wamekuwa wakimzungumzia na kusema kwamba sio mtu ambaye anajichanganya, hana mashosti wengi, na inatajwa pia kwamba issue za ushosti na nini ndizo ambazo zinapelekea mara nyingi sana mahusiano hayo kuweza kuvurugika ama mahusiano kuweza kuingiliwa na baadhi ya watu ambao wengine wanakuwaga si wote wazuri. Kwa hiyo kwa Tanasha Donna anasifiwa ama amekuwa akipata sifa hizo kwamba hajajichanganya sana na wabongo ama hajawa karibu sana na baadhi ya watu ambao ndo wa knock knock na nini hivyo. Nafahamu imekuwa kwa mtu mzima Diamond Platnumz mahusiano yake mengi ambayo amekuwa akiyapitia. Sasa Official Lynn kwenye interview ambayo amekiri wazi na kusema kwamba baadaye kuna uwezekano labda watakuja kuweza kurudiana ama atakuja kuwepo kwenye mahusiano tena na Diamond Platnumz, na yeye anasema kwamba Ishu ya yeye kutajwa kwa sababu amekuwa mentioned ama watu wanamtaja sana kwamba baada ya kazi ama project ya Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna, naizungumzia Gere ilivyotoka, Official Lynn ndo mtu ambaye amekuwa mentioned sana, watu wanamtaja sana kwamba yeye ni miongoni mwa watu ambao pia wamezungumziwa ama ndo wanaona gere kuhusiana na mahusiano ya Diamond Platnumz pamoja na mwanadada Tanasha Donna. Official Lynn ameweka wazi na kusema kwamba hapana, haoni gere, lakini kila alichokuwa anakitafuta alishakwisha kukipata, na akatoa mfano kama mfano chakula ambacho anasema yeye sasa Official Lynn, na kinukuu kile ambacho alikuwa anakizungumza Official Lynn, anasema chakula ukiwa na hamnacho halafu ukaja ukakipata ama ukakila, nafikiri unakuwa umekata ile hamu. Kwa hiyo kwa sasa hivi ni kama chakula sasa, kwa maana Diamond Platnumz pengine alikuwa na wishi kuwa naye na wakaja ikawa hivyo ama ilikuja ikatokea hivyo. Kwa hiyo kwa sasa hivi amechill, amesema kwamba kama itatokea labda baadaye, lakini kwa sasa hivi yeye yuko fresh na yuko sawa. Kwa hiyo hakuna kitu kama hicho ambacho kinazungumziwa na watu wame mention sana kwa sababu labda ya namna ambavyo alikuwa akizungumziwa ama namna ambavyo alikuwa akihusishwa yeye pamoja na Diamond Platnumz wakati ule ama kipindi kile, na namna ambavyo pia mashabiki walikuwa wakimshambulia pia, unafahamu kumekuwa na hizo timu na nini. Kwa hiyo imekuwa ni issue, ama ukiwa na Diamond Platnumz inakuwa ni issue mara nyingi sana. Kwa hiyo Official Lynn ameweka wazi kuhusiana na hilo. Kwa hiyo tutarajie siku za usoni ama huko baadaye mbeleni Diamond Platnumz tena kwenye penzi na Official Lynn. By the way, ni msichana mzuri ama ni mrembo, anaweza kusema hivyo. Kwa hiyo chochote kinaweza kutokea wakati wowote, na kama ambavyo nafahamu pia Diamond Platnumz mwenyewe ameshawahi kukiri wazi na kusema kwamba yani mtoto mzuri afu inakuwaje unamwacha, yani ni kitu ambacho kidogo ni kigumu. Kwa hiyo labda siku za baadaye ama mbeleni, lakini kwa sasa hivi ameamua kuweza kuchill na kuweza kuacha mapenzi ama mahusiano ya wawili hao yaweze kuendelea ama waendelee na vitu vyao kama kawaida, lakini ikija kutokea baadaye fine, lakini kwa sasa hivi ndicho ambacho Official Lynn ameweza kukijibu na baadhi ya vitu vingine vingi ambavyo ameweza kuvizungumzia, lakini hicho ni miongoni mwa kile ambacho kimetrendi ama watu wamezungumzia sana pia kwenye social media. Nimepita pita sana na kutana nayo hiyo clip ambayo inasambaa sana sana kwenye kurasa mbalimbali za mitandao ya Instagram ama mtandaoni Instagram, ndo nakutana nayo sana ama nimekutana nayo nikaona pia nipite humo ama nikufahamishe kile ambacho kinazungumzwa ama kile ambacho alikisema mwanadada Official Lynn kuhusiana na mtu mzima Diamond Platnumz. Sasa hivi Diamond Platnumz mwenyewe anasema kwamba ameshikika kwa Tanasha Donna ama amekamatika, na alikiri wazi wazi kabisa kuhusiana na hilo kwamba wakati huu ni pengine ni wakati tofauti na nyakati nyingine zote ambazo alishawahi kuwepo kwenye mahusiano, na miongoni mwa lines ambazo zinapatikana kwenye ngoma hiyo ya Gere pia ni kuhusiana na yeye ameambiwa kwamba mwali ameshampata, kwa hiyo kilichobaki ni kuweza kutulia alafu kuweza kumweka ndani mwali na vitu kama hivyo ambavyo pia ndo kitu kinachosubiriwa kwa hamu sana ama ndo tukio ambalo linasubiriwa kwa hamu sana kuhusiana na Diamond Platnumz kuweza kufunga ndoa ama kuweza kufunga harusi. Na mama yake mzazi, namzungumzia Mama Dangote, pia mara kadhaa amekuwa akiulizwa kuhusiana na hilo, na aliwahi kusema kwamba zawadi pekee ambayo anatamani kuipata kutoka kwa Diamond Platnumz ni kuweza kuona mtoto wake huyo akiingia katika ndoa ama akihalalisha kabisa mahusiano yake kwa kufunga pingu za maisha. Zawadi nyingine zote anasema kwamba alishampa, kama magari alishampa, kama wajukuu tayari anao, kama ni pesa na vitu vingine vingi tayari ameshakwisha kumfanyia. Kwa hiyo hicho ndio kitu pekee ambacho mama anakisubiria na anatamani sana mtu mzima Diamond Platnumz aweze kuingia kwenye hiyo njia. Tusubirie tuweze kuona Labda siku za baadaye ama siku chache zijazo inawezekana hicho kikatokea ama tukio hilo linaweza likafanyika. Lakini pia kuhusiana na Official Lynn, comment yako ni ipi ama una mtazamo gani kuhusiana na kile ambacho kina trendi kimemhusisha Official Lynn pamoja na mtu mzima Diamond Platnumz? Drop your comment then tutapitia, alafu nitakuwa nafanyia kazi kila ambacho utakuwa umeweza kukiandika kila siku na kila wakati, ili taarifa hizo zinakufikia kila popote pale ambapo utakuwepo. Basi jiunge kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini kama tayari ulishakwisha kufanya hivyo, nikwambie asante na endelea kuifuatilia Dan D TV popote pale ambapo unakuwepo. Na kingine ambacho ungependa kushare na mimi private, sawa, unaweza kunibonyezea tu ama kubonyeza kwenye Instagram pamoja na Twitter, natumia jina moja tu la Realboy Eva, ni REALBOYEVA, yani Eva ya Kiswahili. Muombe sana Mungu alafu tafuta pesa kuliko kitu kingine chochote.